Ulikuwa ni mchezo mkali wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, na Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la Pacome Zouzoua limehakikisha Young Africans kupata ushindi wa alama zote tatu na kuendelea Young Africans kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na nipo na Kizinga Jeyara, captain wa mashabiki. Hongereni kwa ushindi wa leo.
Asante, tunashukuru ushindi mwembamba, alhamdulillah, pointi tatu tumezipata.
Afisa habari ama msemaji wa Young Africans kasema leo ni siku ya mashati day, na nimeona mwitikio wa wananchi mmevaa mashati. Pengine hamasa ya msemaji wenu mnaipokea kwa kiasi gani?
Tumepokea kwa kiasi kikubwa sana na niwashukuru sana. Mimi kama kapteni wa mashabiki niwashukuru mashabiki wote ambao wamejitokeza, wameitikia mwitukio huu wa kuvaa mashati. Kama mimi nilipovaa shati langu ili hapa, nimependeza. Nilikuwa na mashati mawili. Shati la kwanza nimeletewa na bwana mmoja anaitwa Pasco Michael, huyu anapatikana Bariadi, moja kati ya mashabiki zangu Bariadi huko Simiyu, mfanyabiashara huyu wa mazao. Kaniagizia shati, nimelivaa dakika 45 za kwanza. Hii ni dakika 45 za pili, nimevaa shati hili hapa hili. Eh bwana, la kipaimara hili. Hili nimepewa na mwamba mmoja anaitwa Chacha Kung'ombe Sukari Murema Muhiri Obare. Chacha anaitwa nani? Anaitwa Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiri Obare. Ukipenda muite Muhiri Obare. Anapatikana huko nyanda za juu kusini huko. Kaniagizia ile hapa la kipaimara.
Kwa alina asali huko.
Sio kwa asali. Nako kule wanalima, lakini zile asali ndogo ndogo, nyuki wadogo wale. Kule wanalima. Kwa hiyo bwana Chacha ameniagizia ile hapa, natamba nalo ile hapa bwana.
Mbona kila mwananchi kimuuliza kwambia shati hili la kipaimara, shati hili la kipaimara.
Kipaimara bwana, mashati ya kipaimara yanajulikana. Si unaona wewe mwenyewe, si unaliona? Si unamuona cameraman naye amekula na kipaimara.
Tumeambiana leo.
Tumeambiana. Tumpongeze na cameraman, ameitika wito, amevaa shati lake safi. Tunayo tunatamba nayo.
Pengine mwenendo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, unaona jinsi ambavyo unakuwa mgumu, una hakika kiasi gani hamasa ile ngapi kwa timu yako kutetea ubingwa ambao ulichukua msimu uliopita?
100% hakuna nukta wala pointi pale. Mimi nachukua ubingwa. Umeelewa bwana? Ubingwa ni wa kwangu. Ubingwa ni wa kwangu, no doubt. Na uchukua vizuri tu na naondoka nao. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu tuendelee hivi hivi. Ili hawa mabwana wakirudi wakute ubingwa tumeshaubeba tumeweka mfukoni. Wao waendelee kuhangaika. Bwana, sisi ubingwa tushaweka mfukoni tunao. Kwa hiyo kwangu mimi nasema mwana Yanga popote ulipo, endelea kuiombea dua timu yako, endelea kupambana, ubingwa ni wa kwetu.
Gepu lako na mpinzani wako Simba ni tofauti ya alama moja tu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Alhamis unacheza mchezo mgumu dhidi ya Azam Football Club. Pengine sasa unaonaje kuelekea mchezo wa Azam?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwangu mimi kutokana na kikosi ambacho niko nacho na kiamini na wanajeshi wazuri sana, wanajeshi ambao kwa 100% wamekuwa wakitupa ushindi hata kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo niseme kwamba tunao, tunatamba nao na watatupa ubingwa inshallah, kwa uwezo wa Mungu tutapata matokeo.
Pengine una neno, unamsifia mpinzani wako kuwa bora zaidi ama unalaumu wachezaji wako kutotumia nafasi ambazo walizitengeneza?
Tuwapongeze Coastal Union. Wameingia leo tofauti, ni tofauti na walivyokuja mwanzo. Kwa hiyo wameingia tofauti, wameingia na game plan nzuri, wamecheza vizuri, wameweza kupambana mwanzo mwisho. Timu nyingi ambazo zinacheza na Dar es Salaam Young Africans, unaweza ukaona udhaifu wao ulipo. Udhaifu wao ni kuwa hawana mazoezi. Mazoezi yale ya 100% hawana. Kwa hiyo kuna wakati wanakuwa wanaishia njiani, yani pumzi mpaka dakika 45 za pili zinaanza. Zile za pili dakika 45 za pili, katikati ya dakika 45 za pili kuna watu wanakata moto. Kwa upande utakapoona kono la nyani, utakapoona magoli matatu, manne, umeelewa bana? Kwa hiyo tuwapongeze, wamefanya kazi nzuri sana. Coastal Union ni bora. Ni bora, wameleta timu ndugu yangu. Wameleta timu, kuna watu walikimbia tarehe 8 mpaka leo. Eh bwana. Mpaka leo tarehe 8. Hivi ndugu yangu Pacome Zouzoua man of the match mara tatu mfululizo. Uende ukamchezesha na vibabu kweli na mbuzi? Sio kweli. Kwao ni watu waheshimu, wanatakiwa kupigiwa saruti na mizinga kadhaa Coastal Union. Kwa sababu tayari wameleta timu. Eh bwana, wewe ukumbuke kama tarehe 8 kuna watu walikimbia.
Lakini wamesema wanataka kucheza mechi hata kesho, lakini nyinyi ndio ambao mnaenda kasi sasa kusema mpewe alama tatu za mezani.
Nini kinawafanya wanataka na nini kiliwafanya hawakutaka? Shida iko hapo. Kama unataka tunakuuliza, je, kile kilichokufanya wewe ukatae kucheza umetekelezewa mahitaji yako? Ulipeleka malalamiko masaa 9 ya usiku kwamba wewe huchezi mchezo na ukatoa sababu zako. Sasa je, sababu zile ulizozitoa tunakuuliza umetekelezewa haja zako? Umeelewa? Kama umetekelezewa haja zako za kutokucheza, basi sawa, na sisi tuna za kwetu. Tutakapotekelezewa basi tutafanyaje? Tutacheza. Na kama sio Cheza basi tunahitaji pointi 3. Kwa sababu timu tulipeleka uwanjani, wao hawakuja na sababu za msingi za kutokuleta timu hakuna.
Kwa Yanga mpo tayari kucheza iwapo tu mambo yatakuwa mazuri kabisa?
Waondolewe wale watu tuliowataja, waondoke kidogo at least, lakini vinginevyo sisi hatuchezi.
Kwa mnataka hadi rais mwenyewe mwenye shirikisho lake la mpira aondoke?
Sisi tushatangaza kwamba hatuchezi na sababu zimetolewa pale kwamba hatufanyeje, hatuchezi, na msimamo wetu ni huo kwamba hatuchezi. Hiyo ni lugha moja Tanzania nzima, wana Yanga hatuchezi. Kwa hiyo ni wao sasa, ni jukumu lao kuona nini wanatakiwa kufanya. Umeelewa? Ya, iko hivyo.